Bado wewe kushushi kwamba wewe sio msanii mkubwa.
Kwa hiyo Rayvanny hashushwi hapa.
Wala imshushi. Na wala asikate tamaa. Bado Rayvanny ni janti. Bado Rayvanny ni msanii mkubwa na BET huyu. Afrika Mashariki na Kati sana yeye. Sasa kwa nini sasa anateteleka kwenye hizi tuzo ambazo sometime ndio hivyo? Au sio bana? Anatakiwa atulie. Umeelewa sijui? Mimi kwangu mimi Rayvanny ni msanii mkubwa ujue. Sana.
Rayvanny big artist.
Sana yani. Sio tunamleta BET huyu Mnyamwezi. Toka tupate ulu hapa BET tunamleta yeye.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, leo nimekuja kupiga story hapa na MENEJA Dingano. Hii ni baada ya kamati ya Tanzania Music Award, au sio TMA. Juzi bwana, tarehe 29 walitangaza nominees, yani wasanii ambao wanawania tuzo za muziki nchini Tanzania kwa kuanza na kategori tatu ambazo ni mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka, wimbo bora wa taarabu wa mwaka na wimbo bora Afrika Mashariki, Kusini na Magharibi. Lakini kategori ambayo imezua gumzo ni kategori ama kipengele cha mwanamuziki bora wa mwaka wa kiume. Kuna Marioo kupitia wimbo wake wa Shisha, Diamond Platnumz kupitia nyimbo yake ya Shuu, lakini pia watatu ni Harmonize kupitia nyimbo yake ya Single Again, na mwanamuziki wa nne ni Alikiba kupitia ngoma yake ya Sumu, na wa mwisho kabisa ni mwanamuziki Jay Melody kupitia wimbo wa Nitasema. Sasa hapo kwenye hiyo kategori Rayvanny hajaonekana, na ndo gumzo imekuwa kubwa kweli kweli, Rayvanny kutoonekana kwenye hiyo kategori ya mwanamuziki bora wa mwaka wa kiume, au sio? Nikaona nije hapa nipige story na MENEJA Dingano. Bwana, ni aje mkuu?
Bana mzuka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, kamati yenyewe hiyo, kamati ya TMA. TMA walitangaza kategori mbalimbali, yani kategori tatu kuhusu wasanii ambao wanakwenda kuwania tuzo hizo. Lakini Rayvanny hajaonekana kwenye kategori ya mwanamuziki bora ama msanii bora wa mwaka wa kiume. Rayvanny hajaonekana, na maneno yakawa ni mengi kweli kweli kwamba Rayvanny hajafanya chochote kwenye game mwaka jana. Hii imekaaje?
Maana na wao wamekaa chini kwa maono yao ya mbali tofauti na sisi, wameona kabisa hapa tumweke Diamond, hapa tumweke Alikiba, hapa tumweke Marioo, hapa tumweke Mnyamwezi mwenye muziki wake Vitamin Music Harmonize. Wewe kwa akili yako kategoria hapo wewe nitajia hapa hii, sio bana? Kuna Diamond Platnumz, au sio bana?
Shu.
Ambaye ni show. Kuna Shisha ya Marioo, alafu na show. Si ndio bana? Ya Diamond Platnumz, si ndio? Alafu kuna Sumu ya Alikiba, si ndio bana? Alafu kuna Single Again ya Harmonize. Haya, wewe kwa haraka haraka mpaka sasa hivi wewe hapo nani anachukua hiyo tuzo?
Kuna hii Nitasema ya mwanamuziki Jay Melody.
Achana Jele nani bana wewe bana, tunazungumzia watu wenye muziki wao bana, au sio bana? Tena Jay Melody usibonge mweka Rayvanny tu. Umeelewa sijui? Lakini lazima tuheshimu maamuzi yao, si ndio bana? Lakini kwenye kategori hii tuzo inakuja Konde Gang. Wala ina maelezo. Sio kwangu mimi, wala msiwatukane wale watu ambao tuheshimu, ambao wametengeneza hii kategori yao ya Diamond yupo hapa, Alikiba, Sumu, sijui Shu, Marioo, Shisha, sijui na Single Again, Single Again hao wote na wagaragaza.
Wote hawa.
Single Again anapiga KO wote hao. Hamna kuitia Single Again hata robo katika hizi ngoma. Sawa bana. Kwanza hizi kategori za msanii bora wa mwaka ni solo arts au na nini? Au sio? Tunataka solo. Sawa bana. Yaani unyama juu ya unyama. Wewe kama wewe msanii wa Tanzania umeimba Bongo Flava, ngoma imeenda wapi? Ndio msanii bora wa kiume. Sasa unakuwaje msanii bora wa kiume umechanganya wasanii kibao, kundi la watu wanne unataka? Sio kweli. Lakini mwisho wa siku naheshimu maamuzi yao, ila kwenye hii kategori sio bana. Hii tuzo tunaichukua sisi Konde Gang. Wala haina shida, wala haina mbambamba, wala haina maelezo. Yaani hiyo ipo hivyo. Allah mwenyewe anajua swala hilo. Malaika wenyewe wanajua swala kwamba hii tuzo inaenda wapi? Konde Gang.
Tunaichukua wenyewe wazee wa buku milionea. Hiyo wala haina, yani wala ipingiki. Sawa? Tusipepese macho. Wana Konde Gang, hebu angalieni category. Kuna Mario Shisha, au sio bana? Kuna Diamond Platnumz Show, si ndio bana? Alafu kuna Alikiba Sumu, alafu kuna Single Again. Alafu nini? Nini? Nini nani unasema huyo?
Kuna Jay Melody.
Jay Melody, sijui watasema.
Nitasema.
Nitasema, nyimbo huwezi kusema nitasema bana. Kama hivi Single Again ndio nyimbo inavyoeleweka. Single Again lazima ichukue tuzo na tuzo tunaichukua sisi wenyewe. Wala haina mbambamba hii. Tena mimi naomba tu Harmonize, andaa sehemu ya kuweka hii tuzo kwa sababu naona kama kabati sasa hivi limekuwa dogo lile. Uko Toronto huko sijui wapi huko sijui uko Canada, piga simu huko mwambie nini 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 aje fundi pale, mambo sio mengi. Au sio bana? Tuzo huu mwaka zitadondoka nyingi. Sio hii tu. Yaani kitaeleweka aliyemwaga mboga ni nani, aliyemwaga ugali ni nani.
We.
Ushaelewa maana yake? Yaani maana yake kwamba kitaeleweka nani kachukua milioni 600 na nani hajachukua milioni 600. Huu mwaka. Hawa na nyimbo yote bana.
Yaani
Wewe nyimbo moja collab watu wanne sijui watu watano afu nasema nyimbo bora mwaka.
Diamond amekaa, ngoja subiri kwanza, subiri kwanza.
Ana nyimbo yote amekaa wapi? Kakaa wapi?
Diamond yupo kwenye category moja na Harmonize.
Yupo na asijitoe.
Anajitoa mimi.
Unajitoa vipi? Unajitoa vipi sasa? Unaogopa kwenye hii basi ndio maana nakwambia kila siku Harmonize na sayari yake wala dunia yake kwake, umeelewa sijui. Wewe umeshaona Harmonize anapinga pinga vitu vya ambavyo vina maana. Harmonize mwekea hata kuku pale yeye anakuja kushiriki.
Wewe Harmonize si wa kupinga pinga.
Anajua nimetokea wapi? Kwa nini Harmonize huyu tunayemtaja hapa ametokea wapi? Si chini? Au si alikuwa na hawa hawa ambao sasa hivi wanaletea tuzo.
Kwa hiyo Harmonize tuzo yoyote anabeba tu.
Sisi hata kama yani tuwekee pale kuku, tuwekee pale sijui mnazi, tuwekee pale ndizi. Sisi tunashiriki na tunaondoka nayo.
Sio kelele nyingi.
Wala na kelele. Ni vitendo.
Mimi haiwezekani sijawekwa hapo.
Wewe kama una nyimbo kaa pembeni. Sasa Rayvanny una nyimbo gani 2003 na 2004 bana? Lazima tuongee kweli, mwanangu wa faida nampenda namkubali. Unajua juzi kati hapa nimeona ni amepost clip Instagram, sawa bana?
Chui.
Unajua labda tuongee kitu kimoja PTV, sawa? Tusipende kufungana akili. Sasa hivi tumeshaamka. Rayvanny alipost ile clip. Ilikuwa ina maana gani?
Rayvanny alipost clip akiwa amebeba tuzo nyingi.
Bado wewe kushushi kwamba wewe sio msanii mkubwa.
Kwa hiyo Rayvanny hashushwi hapa.
Wala imshushi. Na wala asikate tamaa. Bado Rayvanny ni janti. Bado Rayvanny ni msanii mkubwa na BT huyu. Afrika Mashariki na Kati sana yeye. Sasa kwa nini sasa anateteleka kwenye hizi tuzo ambazo sometime ndo hivyo? Au sio bana? Anatakiwa atulie. Umeelewa sijui? Mimi kwangu mimi Rayvanny ni msanii mkubwa ujue. Sana.
Rayvanny big artist.
Sana yani. Sisi tunamleta BT huyu Mnyamwezi. Toka tupate ulu hapa BT sisi tunamleta yeye. Basi ni msanii mkubwa. Sasa ukiona kwenye nomination zingine haupo, basi usiteteleke. Au sio bana? Usianze kusema mimi najitoa, mimi najifanya hivi, mimi najifanya hivi. Acha mambo yaende, huu ni upepo tu. Au sio bana? Mwisho wa siku unaondoka, maisha yanaendelea. Toa magoma, pika magoma, tunaondoka na kijiji kitaa.
Wewe ni upepo tu.
Naye ingia studio tena sasa hivi ndio anatakiwa akomae sasa. Kwamba wanachukua dharau hawa, baridi. Anaingia studio. Toa magoma, toa magoma, toa magoma, toa magoma, mtaa uchafuke, mambo mengine asiwe mengi. Kwani ishi si magoma tu? Kwani kwa nini ni Harmonize kila mwaka yupo? Na amechukua mara ngapi? Zaidi mara mbili msanii wa kiume bora mwaka hapa. Kwa nini yupo kila mwaka? Maana yake anafanya kazi kila siku, anatoa magoma, afu magoma makali.
Hebu tufahamu kitu kimoja. Kitendo cha Diamond kukaa kwenye category moja na Harmonize, unadhani tuzo itakwenda kwa nani?
Kwa Harmonize. Tuzo inakuja Konde Gang. Kwa nini sinishakwambia hapa? Sasa wewe kwa akili yako weka Single Again pale, weka Shoe pale. Wewe hebu achana kwanza na watu wengine. Achana Alikiba, achana kina nani hawa kwenye hii kategoria yao. Tuchukue hizi ngoma mbili hizi. Sawa bana? Tuchukue Shoe weka pale, Single Again weka pale. Kijiji kinaenda wapi?
Yaani ngoma mbili zikae pale.
Ngoma mbili zimekaa pale, alafu sisi na wewe tukae pembeni tumuite mzungu akaya. Bana sikiza hizi ngoma. Alafu tupe max tatu zinaenda wapi? Yaani point tatu zinaondoka wapi? Mzungu asikize Single Again, alafu aje kusikiza Shoe, aje Single Again. Hiyo haina kupepesa macho PTV. Single Again lazima tuchukue hii tuzo na hii tuzo tunaipeleka Konde Gang. Wewe chukua hichi. Na utakuja hapa.
Kwa hiyo
Haipingiki PTV mimi nakwambia, labda kama Single Again haipo.
Kwa hiyo Shoe haifurukuti kwenye Single Again.
Hata robo haifiki. Kama kweli wewe una akili ya mziki. Sawa? Kama kweli wewe unaojua mziki. Umenyelewa? Upo kwenye andasi za mziki. Si ndio bana? Chukua pale Shoe, chukua pale Single Again, sikiliza. Unajua kuna yani hatukai tukasema kwamba Shoe sio ngoma mzuri.
Au Diamond sio msanii mzuri. Hiyo tukatai. Tupo kwenye hizi category. So wamewekwa pamoja hawa? Haya, tusubiri.
Subiri. Nani mkali?
Nani mkali? Na asijitoe na yeye. Asijitoe. Jina lingine. Akai kujitoa huyo. Akiweka kundi moja na Harmonize. Anajua atakunichafua mtoto wa watu. Sasa wewe tuzo kija Konde Gang kuna nini hapo? Si ndio biashara imeisha.
Ina maana kwamba Harmonize
Wana akili hawa. Rayvanny usilalamike ndugu yangu. Acha kwanza hii vita hii. Wewe hujui vita yetu. Tulia hivyo kwanza Rayvanny. Na Rayvanny bora kwanza ulivyokaa pembeni. Wewe ni msanii mkubwa na sio kwa ubaya, ila naomba kwanza hii vita Rayvanny kwa sababu naamini kabisa vita vya panzi mara nyingi na kwa furaha kunguru, eh? Si ndio bana? Wewe Rayvanny kaa pembeni. Maana ili battle ni Harmonize na Diamond ile. Wala sio Alikiba wala sio nani ile. Ili battle ni Harmonize na Mwambino. Sasa je, Nimekuambia hawa wana akili.
bato hiyo.
Waliotengeneza hii category kama kweli iko hivi. Safi kabisa. Thank you. Very good. Mmetisha. Wanaitwaje hawa?
TMA.
TMA. Safi kabisa. Mmefanya kitu kisafi. Sasa hapa ndo tutajua. Sawa bana. Hii time ni ya nani? Wewe Rayvanny tuache kidogo. Alikiba, King Music. Wewe ni legend, tafadhali. Tunajua kwamba wewe kazi yako iko wapi. Kaa pembeni kidogo. Sawa bana. Nani huyu mwingine huyu? Nani yule?
Mario Washisha.
Mario nawe vile vile mdogo wetu, tukae pembeni. Na yule mwingine nani?
Jay Melody.
Jay Melody nawe vile mdogo wetu, kaa pembeni. Alafu tuacheni uwanja huu. Sisi mtu mbili. Kati ya Mwambino na Jeshi.
Kati ya Shu na Single Again.
Kati ya Shu na Single Again. Kati ya Mwambino na Mjomba Kimbulu.
Kae pale.
Tuone pale. Nani utaenda? Pointi tatu anachukua nani? Tunachukua pointi tatu Single Again tunaondoka. Yaani sisi tunachukua pointi tatu kwa Mwambino, tunachukua pointi tatu kwa watu wengine wote hapa.
Lakini Shu ni dude.
Dude gani? Single Again.
Shu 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 Shukuru.
Eh? Shukuru, nyimbo inaitwa Shukuru. Single Again babu. Yaani hapa tujakuwekea remix ya yule South Africa na yule Ruga sijui. Kavu kavu tu lenyewe lile. Tunapiga KO. Tukimweka na Ruga tunapiga KO. Tukimweka na South Africa tunapiga KO. Kwenye hii kategori tunashukuru sana nyinyi watu mletuwekea, wala haina shida. Na mimi ninajua hata mashabiki wanajua kabisa hii tuzo ndio Konde Gang. Wanaelewa hicho kitu. Wala haina pinda pinda. Wanajua mashabiki wao hii tuzo inaenda Buku Milionea Konde Gang. Wala haina shida hiyo. Wanaelewa.
Diamond atagalagazwa.
Tena vibaya mno. Mimi nakuchana ndugu yangu. Si utakuja hapa?
Lakini ngoma ya Shu ni kali, lakini pia Single Again ni kali. Kwa hiyo hizi ngoma mbili hizi kuna mchuano. Sasa katika huu mchuano kati ya Shu na Single Again kuna mmoja atagalagazwa hapa.
KO atapigwa Mwambino.
Nataka ninyooshe swali, nataka clip ya Instagram. Sawa. Huu ni mchuano mkali kweli kweli. Kuna Single Again, kuna Shu iko pale ya Diamond, yani Single Again ya Harmonize, kuna Shu ya Diamond. Huu mchuano wa watu hawa wawili, Diamond na Harmonize, kuna mmoja atagalagazwa hapa.
Vibaya mno.
Nataka tufahamu ni nani ambaye atagalagazwa.
Diamond, kuna mwingine?
Dingano.
Mwambino anachezea vibaya mno hapa. Light KO zote mpaka anaenda chini. Refa anausha taulo. Kwenye Single Again na Shu. Wewe utakuja kuniambia hapa. Yaani hiyo haina, mimi nimeshakwambia hivi, hiyo haina kupepesa macho. Sawa? Mashabiki wa Konde Gang, endeleeni kubukua buku milionea. Hii tuzo inakuja Konde Gang. Wala haina shida hiyo. Tusiwe na wasiwasi. Hatuna papara. Vitamin Music lazima iondoke na ile tuzo babu. Haina ujanja ujanja hiyo. Msanii bora wa kiume Tanzania. Si ndio bana? Ni Harmonize. Alishasimikwa na wazungu kule Afrika Mashariki na Kati na ile King na tuzo tatu kaja nazo hapa. Hao watashindwa kumpa hapa. Babu vipi? Heshima imetoka Ulaya. Ulaya, Ulaya, Ulaya TZ. Kama mwaka jana amechukua tuzo, mwaka juzi amechukua tuzo, anakosaje kuchukua tuzo mwaka huu? Alafu Single Again bado anatoboa. Na ukiangalia namba Single Again na namba Shu, search hapo, utaona muziki uko wapi.
Namba.
Sio namba hapa. Ndio nyimbo bora katika bara la Afrika. Nyimbo tano zile. Sawa bana. Ipo Single Again. Nenda hapo Google.
Kwani Shu haipo kwenye list?
Haipo. Piano bora Afrika. 10 bora Afrika. Single Again ngapi? Haipo. Sio 7. Babu vipi? Tunazungumzia hapa namba. Alafu ili Single Again ni solo art. Shu. Shu shu. Shu sasa amemshirikisha nani yule Chilili si Chululu kuhusu nini sijui mwingine. Mwisho wa siku ndo amekuja kumshirikisha kwa nini sasa sijui nini ndio huyo huyo. Au sio bana? Ana mipango. Tembea wewe kama wewe. Tukuone kweli wewe ni Diamond Platnumz, una uwezo wa kutembea wewe kama wewe na ngoma ikatembea ikasurvive. Acha kushirikiana shirikiana na vikoba vya watu watatu wanne. Huko si tushaondoka huyu. Sawa bana?
Lete collab mtu mmoja tunaondoka na kijiji. Kama Single Again tumeondoka nalo, tuko na lugha kaja pale. Ndio msanii wa kwanza Afrika, si ndio bana, kupiga collab nje ya taifa lake. Ni amepiga collab na Harmonize Single Again.
Wanaenda kaa meza moja eh?
Na nani?
Siku ya tuzo.
Tuzo nani?
Kwenye meza moja.
Ukameza na nani? Meza kubwa pale. Ile keki ni kubwa, kila mmoja anakula upande wake, tunawezaje sisi kukaa na yeye? Alafu tumeshajua kabisa KO mapema. Na tukishachukua tuzo wao, tunapepea tuna bye. Ndio ujue kabisa wewe muda wako misha. Amejisema mzee Saidi. Umeelewa sijui? Kila kitu kina time PTV. Muda unaongea. Huu ni muda wa Makonde. Sawa bana? Sikiza hivyo. Marioo, hata mimi kuniwekea shoe hapa. Niwekee shoe hapa, niwekee na nyimbo ya Marioo hapa. Si ndio bana?
Ile shisha.
Mimi naondoka na shisha.
We. Kwa hiyo shu imemezwa.
Niwekee hakuna matata hapa, niwekee mimi na kwa Masava, mimi naondoka na hakuna matata hapa. Na kuchana hivyo. Goma la asili, goma la Afrika, goma la mama Afrika, goma limetulia kiafrika Afrika, au sio bana? Goma hakuna matata babu. Babu vipi wewe? Sawa bana? Hatuna mambo mengi.
Kwa hiyo
Umeelewa? Goma limekaguliwa na viongozi tofauti tofauti.
hakuna matata, mwakani litaingia kwenye category.
Anaweza akachukua msanii bora wa mwaka. Hiyo kwangu mimi sikatai.
Hakuna matata.
Sana, weka hakuna matata pale, weka na kwa Masava pale.
Eh?
Nakwambia hivyo. Weka pale, weka hakuna matata, weka na kwa Masava pale. Kwa Masava iwe wewe kwa Masava ile. Weka pale hakuna matata. Mimi naondoka na hakuna matata. Goma lina asili.
Lakini kwa Masava ina views milioni 15 sasa hivi.
Hakuna matata. Maroboti. Wewe unazungumzia maroboti hapa? Tunazungumzia uasilia. Unajua kuna kacha. Unajua nyimbo hakuna matata, kuna kacha fulani vya mezi. Unaona msee? Hata mzungu akiangalia anajua yes, natamani kwenda Afrika kutalii. Sawa babu? Ndio tunachozungumzia hapa. Umeelewa sijui? Sio viuno viuno, sijui nini, sijui nini. Haya mambo ya marehemu Michael Jackson. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Tuondoke na nini?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.